Kama nilivyokuelezea na kukuahidi na kiapo tulichokula sisi kama Nyundo TV ni kukuweza kukufikishia taarifa pindi tu ambako zinakuwa zinatokea na wewe kuweza kuzipata zikiwa za moto kabisa, na hiyo ndo faida pekee ya kukaa karibu na kuitazama kila siku Nyundo TV. So kama huja subscribe hapo chini, umeona, fanya kusubscribe hapo chini and then kubonyeza alama ya kikengele ili mradi unapata zile taarifa pindi tu ambako tunazipost, au sio? Kama nilivyokufikishia taarifa asubuhi, ripota wako Romy Hayes kutokea Nyundo TV, au sio? Nilikufikishia taarifa za mmoja kati ya watu waliounda umoja wa kundi la mziki wa Bongo Flava nchini The Mafik, umeona, ambao walikuwepo chini ya King Solomon na King Empire, lakini kwa sasa hivi wanafanya kazi na Kwetu Studios, umeona, au sio? Nilikupa taarifa za kifo chake, lakini pia sikuweza kukufikishia taarifa kamili, bali nilikupa tu taarifa ya kuweza kutokea hicho kifo, lakini taarifa kamili sasa tunayo. Umeona, sisi kama Nyundo TV tuliweza kuweza kufuatilia ukweli zaidi. Umeona, kama ilivyokuwa kazi yetu sisi ni kukupatia wewe habari, umeona, ambazo zinakuwa bora kabisa na habari zisizokuwa na kona kona yoyote ile, au sio? Tuliweza kufuatilia ukweli na kuweza kujua kwamba cha kwanza, msanii Mbalamwezi alikuwa ana siku tatu anakoishi alikuwa hajaonekana, au sio? Na alikuwa anakaa na memba mmoja wa kundi la The Mafik. Umeona, pale siku ya tatu, umeona, watu ndio wakaanza kushangaa ni kwa sababu gani hajaonekana Mbalamwezi siku ya tatu. Umeona, zilitolewa taarifa kwamba limeokotwa gitaa lake, umeona, pamoja na kitabu pamoja na simu, umeona, kipande cha Mbezi Jogoo ambako ndo vitu vyake ambavyo vilikuwa vimeokotwa. Umeona, so ikabidi Hamadai akampigia manager. Umeona, alipompigia manager na kumpa hiyo taarifa, kidogo serious ukaanzia hapo, kwa sababu manager yule ni msanii wake, umeona, ambaye anafanya naye kazi na ile ni kama ofisi, kwa hiyo yule ni kama anamilikiwa na ofisi ya Kwetu Studios. Umeona. Kwa hiyo ilibidi wakaenda kuanza kutafuta watu wake wa karibu wa pembeni, umeona, na kuweza kuwauliza, lakini kweli taarifa zikatoka ni kwamba alikuwa na siku ya tatu hajaonekana nyumbani, umeona, ambako anakoishi Kinondoni, ambako alihama, alikuwa anakaa kwao Temeke na kuenda akawa anakaa Kinondoni, au sio? Sasa kipindi wamepigiana simu tayari, ikabidi waende kwenye mahali ambako vile vitu vilikuwa vimeokotwa kwenye ule mkusanyiko wa serikali za mtaa, umeona, na kufika pale na kuweza kupata taarifa kamili, umeona. Lakini pia pale waliweza kushauriwa kwamba hata kama vitu vimeokotwa, umeona, lakini wangepita kwanza kwenye vituo vya polisi, umeona. Lakini pia mbali na vituo vya polisi wangeenda kwenye mahospitali kuangalia wagonjwa, umeona, na kukagua mochwari kama wana uwezo wa kupata taarifa yoyote ile, umeona. Kwa hiyo wakaenda kwanza kuangalia vituo kama Oysterbay, kituo kama Kawe na Ununio, umeona. Lakini pia waliangalia vituo vyote, lakini hakuweza kufanikiwa kumpata kwenye kituo cha polisi. Lakini pia waliweza kufungua taarifa, lakini pia wakaambiwa warudi nyumbani na kurelax, umeona, ili mradi warudi baadaye kwa ajili ya, wakapewa masaa 24 kabla ya uchunguzi, kwamba asipoonekana masaa hayo 24 inabidi waende wakaripoti katika kituo kile cha polisi tena kwa ajili ya uchunguzi, umeona. Lakini pia kuwa bado hajaonekana, jambo kidogo likakuwa serious, umeona. Wakaanza kwenda kutafuta kwenye baadhi ya mahospitali, umeona, na kuweza kuangalia, umeona, kwenye mochwari za kama Muhimbili, umeona. Waliangalia mochwari ya kama Muhimbili, lakini hawakuweza kufanikiwa kufunguliwa mochwari kwa sababu ule muda ulikuwa tayari umeshaenda, ilikuwa ni kama mishale ya saa 1 au saa 2 usiku. Wakaambiwa kwamba ile huduma hawawezi kupatiwa huduma ya kuweza kuangalia maiti kwa muda huo. Kwa hiyo ikabidi wakarudi polisi na kuweza kutoa zile taarifa ambazo walikuwa wamezipata hapo, ambako ni manager alikuwepo, manager Ruksana pamoja na Rhino, umeona, na director Kwetu Studios, umeona. Wakaenda tena polisi, umeona, lakini wameenda polisi Wakarudi, umeona, wakarudi tena, wakarudi na taarifa ya polisi, umeona, wakaweza kufunguliwa ile mochwari, umeona, na kuweza kuangalia. Hapo ni kwa sababu, umeona, kuna taarifa ambazo walikuwa wamezipata kituo cha polisi, umeona, ambazo taarifa hizo zilikuwa ni kama vile zinaendana na taarifa ambazo walikuwa wamezipata kule mochwari, ambako mochwari walikuwa wamepata taarifa kwamba mochwari kuna miili miwili ambao mmoja ni mwanaume kati ya miaka 30 mpaka 38, lakini pia wa pili alikuwa pia ni mwanaume, ni kijana, umeona, kati ya umri wa miaka 23 mpaka 30, umeona. Kwa hiyo wakawa na uanisha zile taarifa, umeona, lakini pia waliweza kuoanisha na taarifa kwamba mtu kule mochwari walisema kwamba mtu alikuwa, umeona, ameokotwa, au sio, mtu alikuwa ameokota Afrika sana, umeona. Lakini pia taarifa za kule polisi zilikuwa zinasema kwamba pia huyo mtu na yeye alikuwa aliyeripotiwa kuwa mwili wake ulikuwa na majeraha na aliweza kufariki. Pia pale ulikuwa imeripotiwa kwamba huyo mtu aliweza, umeona, kufariki, au sio, na kuokotwa maeneo ya Afrika sana. Umeona? Kwa hiyo baada ya kukusanya zile taarifa na zile data, kama kawa wameweza kupata idea fulani hivi ambayo kidogo ikawa imeweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Umeona? Kwa pale walirudi na polisi, umeona, wakaweza kufunguliwa mochwari, lakini walipoweza kufunguliwa mochwari wakakagua kweli, wakamkuta ni kweli ni Mbalamwezi, umeona, amefariki, umeona. Lakini haijaweza kutokea kupatikana taarifa yoyote ambayo inaweza kuonyesha kwamba amefariki na kitu gani, nini kilikuwa chanzo cha kifo chake, au nini ilikuwa ni ajali au ni nini. Umeona, taarifa bado hazijapata, lakini wamesema kwamba kuna sehemu nyingine ambazo zilikuwa zimeharibika kama sehemu ya miguu, umeona, ambako inaonekana kama sehemu ya miguu alikuwa amekanyagwa na gari. Umeona, sehemu ya miguu inaonekana kama vile alikuwa amekanyagwa na gari, lakini pia mwili wake uliokotwa pia kama tulivyoripoti asubuhi kwamba mwili wake ulikuwa umeokotwa ukiwa haujaveshwa nguo. Umeona. Lakini taarifa tunazidi kuzifuatilia zaidi na nadhani tutaweza kupata taarifa kamili, kwa maana mpaka hapa tulikofikia tumeweza kupata taarifa kutokea uongozi wa Kwetu Studios. Umeona, pia na manager, umeona, ambao ni wa The Mafik, umeona, ambaye manager anaitwa Roxana, umeona. Kwa hiyo kwa hizi taarifa tulizozipata tumeweza kukufikishia mpaka sasa hivi, umeona, usio. Kwa hiyo fanya kitu kimoja, usisahau ku like, ku comment na kushare hapo chini, ili mradi kuweza kupata zile taarifa nyingine nyingi. So fanya ku subscribe hapo chini, usio, ili mradi na sisi tuweze kupata nguvu ya kuweza kukuletea zile habari nyingi kabisa, au sio, kutokea Nyundo TV, au sio bana.